Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Habari Tanzania. Kwa jina naitwa Leon Rasmi, ni mlezi wa Youth Power Initiative Tanzania kitaifa, na niko hapa mbele yenu kutambulisha kwenu kuhusiana na The Blaze Competitions. Hizi ni competitions ambazo zimeandaliwa katika category ya singing, dancing and modeling. Bila shaka zitafanyika mnamo siku ya kesho, hiyo ni tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2018 katika viunga vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, pale Department ya Creative Arts kuanzia saa 7 mchana mpaka saa 6 usiku. Lengo bayana kuhusiana na hizi competitions, tunalenga kuelezea umuhimu wa taaluma pamoja na burudani. Ni namna gani unaweza kupursue career yako ya education, lakini pasipo kusahau na potentials ulizo nazo. Lakini pia zaidi sana tunajikita na tuko mstari wa mbele kuona kwamba namna gani tunaweza pia tukatumia fursa hii kuwajali na kuwakumbuka wale watu ambao wana uhitaji katika jamii tunayoishi hapa tulipo. Hivyo basi, kupitia entertainment hii tutaweza kuwakaribisha, tutaweza kuandaa charity event ambao tutaenda kuangalia namna gani tunaweza kuwasaidia kwa namna moja au nyingine watu wenye uhitaji. Hivyo basi kutakuwepo na contribution ya shilingi 3,000 tu kwa ajili ya kuweza kufanikisha hii charity. Lakini zaidi sana niseme tu kuwa katika competition hii tumekuwa supported kwa kiasi kikubwa na Gelson Universities Link, na hawa ni wadau wetu muhimu sana katika kufanikisha shughuli hii kutokana na kuwa tunatambua fika wanatoa scholarships kwenda abroad. Kwa hiyo ni wadau muhimu sana katika kuweza kueleza umuhimu wa taaluma lakini na burudani kwa wakati huo huo. Zaidi sana katika shughuli yetu hii ya kesho tunatarajia Tiba ndio atakuwa host wa program hii, lakini pia tunatarajia kuwa na majudges ambao ni muhimu sana. Tunaye Rio Paul, tunaye Mary Clavlis ambaye ni Miss Tanzania First Runner, lakini pia tunao dancers, dancing crew ambayo ni very famous, famous in town, lakini pia tunao famous producers in town. Pasipo kusahau kuwa tutakuwepo na guest of honor ambaye atakuwa ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni, ukizingatia kuwa ni alumni mzuri sana wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pia tutakuwepo na Joh Makin, atakuwepo katika event hii pamoja na wasanii wengine muhimu sana. Zaidi sana naomba tuweze kukeep in touch kwa kila update tutakaoendelea kuitoa kuhusiana na watu ambao tutajumuika nao katika shughuli yetu hii ya kesho kwenye Instagram page yetu ambayo ni blaze_battlefields. Kwa hiyo kupitia ukurasa huu au akaunti hii ya Instagram utaweza kupata updates zaidi kuhusiana na vitakavyokuwa vinaendelea kuhusiana na siku ya kesho. Nikusihi sana uweze kumkaribisha rafiki yako, ndugu yako na yeyote yule anayewiwa kuja kushiriki nasi ili tuone kwamba tunafanikisha shughuli yetu hii kwa mafanikio makubwa sana. Asanteni sana, Viva Tanzania. Na asante. Katika hii Blaze Competitions kuna categories tatu. Hii ni category ya singing, dancing pamoja na modeling. Kwa hiyo tutakuwa na mashindano katika hizo categories, na tayari audition imekwisha kufanyika na ilifanyika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pale pale kwa ushirikiano mkubwa sana wa Department of Creative Arts. Kwa hiyo tutakuwepo na mashindano katika hizi categories, lakini pia tutakuwepo na vitu mbalimbali ndani ya hiyo event. Tutakuwepo na cocktail na huduma zingine ambazo zote zitalenga katika kwenda kufanikisha charity itakayofuata mara baada ya tukio hilo la burudani litakalofanyika siku ya kesho. Usikose, ni kesho Jumapili tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2018. Viva Tanzania.
Habari Tanzania, kwa majina naitwa Mr. Gelson Gosbert, ni Managing Director wa Gelson Universities Link Limited, ambao ni wakala na washirika wa vyuo vikuu mbalimbali nje ya nchi. Commitment yetu kubwa tuliyo nayo ni kuhakikisha tunatatua changamoto mbalimbali zinazowafesi vijana wenzetu specifically kwa Tanzania kwenye issue nzima ya upatikanaji wa elimu nje ya nchi. Kama mnavyofahamu, tumekuwa tukipata na kupokea challenge mbalimbali zinazowafesi vijana wenzetu ikiwepo issue ya career guidance na uchaguzi wa kozi zenye soko kubwa la kimataifa, ikiwepo issue ya admission processing, Wanafunzi wanapenda na vyuo vingine wanaviona labda online, lakini hawajui ni namna gani ya kuapply na kupata chuo kwa urahisi. Pia kuna challenge nyingine ya kutambua chuo kipi kinakubalika na kinatambuliwa na Tume ya Vyuo Vikuu ya Tanzania, kwa sababu tuna vyuo mbalimbali na nyinyi nahisi mnatambua vyuo viko nchi mbalimbali, lakini sasa you have to know ni chuo kipi kina quality ambazo zinakubalika na Tume ya Vyuo Vikuu vya Tanzania. Na ofa nyingine tunayoitoa ni kuhakikisha kila mwanafunzi mwenye nia ya kusoma hasa masomo ya sciences ikiwemo pharmacy, doctor of pharmacy, cardiovascular perfusion, wote wanapata mpaka 50% scholarship flat. That's a guarantee. You can mark my words. Tunaomba vijana wote wa Kitanzania wenye nia, as long as una nia, njoo GUL, utapata msaada kuanzia career guidance, utakuchagulia kozi, utachaguliwa chuo, utahakikishiwa chuo kinatambuliwa na Tume ya Vyuo Vikuu, utafanyiwa pre-departure training na maandalizi mengine yote yanayohusiana na safari yako, na ukiwa kule pia mzazi anahakikishiwa usalama 100% ya mwanaye. Karibuni sana GUL, na tunaomba ushirikiano wenu. Na pia hii ni moja ya motive iliyotuvuta sisi kusponsor event ya The Blaze ambayo inakuja kufanyika siku ya kesho Jumapili. Tunaomba vijana muhudhurie kwa wingi, kwa sababu ile tumeifanya sisi kama vijana na tunawasponsor, tunawasaidia vijana wenzetu pia kuhakikisha pamoja na kupata elimu wanainua vipaji vyao, kwa sababu kuna essence imejengeka kwamba mwanafunzi akisha base kwenye academics, basi ile talent alionayo ndani yake imekufa. Hapana. Tunachotaka kukifanya ni kwamba pamoja na kwamba unasoma, still you have a chance to boost your talent. People are having talents. Kuna watu wanajua kuimba, kuna watu wanajua kucheza, kuna watu wanajua mambo ya songwriting, story writing na vitu vingine kama vile pale. Nyote mnakaribishwa, come, compete and grab your awards. Karibuni sana.